Ukuhani wa kishetani hauna ufunuo wa kesho. Hauna ufunuo wa kesho. Kwa hiyo utapata kuna mambo yanaweza fanyika, wewe unaona tu ni ya kawaida. Ni ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo ya kawaida. Kuna watu hata kabla umwambie yeye anajua, hata anajua shida yake. Hii najua hii. Kwa hiyo kuwa mtu ambaye unajaribu kuconfirm kesho ama kuconfirm kwamba ni kitu gani ambacho kinatendeka katika maisha yako. Shetani anaweza tu kufanya vitu wewe unaona ni hali, ni vitu za kawaida. Sema vitaisha tu, na vinaendelea na vinaendelea. Mwisho wake utaona mambo yanaanza kuinuka ambayo itakuogopesha hata kukaa kwa watu. Kwa hivyo ni vizuri ujue kwamba jua uweze kuconfirm ama kuchunguza ni kitu gani hiki ambacho kinafanyika katika maisha yake na maana yake ni nini. Na kama mwingine anaweza kuja kwambia hey, iko hivi iko hivi, jaribu kufuatilia. Kuna wengine wanakuja tu wakutoe katika msingi, hata wamechanganyikiwa na wanataka wakuchanganye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa giza ama ukuhani wa giza unatumia vitu ambavyo vinaitwa urogi. Urogi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile unaweza tamkiwa katika hiyo hali ya urogi. Wanakufanyia vitu vinaanza kunena katika akili zako. Kwa hivyo ni vizuri ufahamu kwamba wanatumia hizo roho za urogi wahakikishe wamekutoa. Na hii naamini kwamba Marko 6, sijui uko na Biblia, unajua nawaangalia naona nyinyi ni watu ambao mmejaliwa sana, unaweza weka maneno kwa akili. Na nitauliza maswali nikimaliza. Marko 6. Marko 6. Marko 6 mlango wa 21 hadi 24. Tuone urogi maana yake ni nini. Biblia inasema hatimaye Herodia alipata wasaa aliyokuwa akiutafuta. Mfalme Herode wakati wa sikukuu yake ya kuzaliwa alifanya garamu kubwa, akawaalika maafisa wake wakuu, majemedari wa jeshi na watu mashuhuri wa Galilaya. 22. Binti yake Herodia alipoingia na kucheza, akafurahisha Herode pamoja na wageni wake walioalikwa chakulani. Mfalme Herode akamwambia yule binti, niombe kitu chochote utakacho nami nitakupa. Tena 23. Tena akamwahidi kwa kiapo akamwambia, chochote utakachoomba nitakupa, maana hata Kama ni nusu ya ufalme wangu. 24. Yule binti akatoka nje akaenda kumuuliza mama yake, niombe nini? Mama yake akajibu, omba kichwa cha Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe. Unaona Herode, hizi roho, huyu mtoto mama yake alikuwa mchawi. Alikuwa mtu ambaye anaweza amsha sauti ambayo unaitambua na ujue kwamba sasa hii. Kwa hivyo aliitumia vitu, alirushia huyu jamaa mfalme. Ndio mfalme huyo Herode akachanganyikiwa mpaka anaanza kusema omba tu chochote hata kama ni ufalme wako. Unajua hata angesema nataka wote. Unaona? Sasa huyu mwanamke alikuwa na hasira. Uelewe kwamba katika kitabu cha Wafalme Biblia inasema kwamba Eliya Yezebeli wakati alienda akamtishia, alituma wajumbe akamwambia kama hutajisalamisha kesho wakati kama huu kichwa yako hakuna. Sasa yeye tayari hiyo ilikuwa kitu ambacho kilikuwa kinadai tayari. Ukirudi huku katika upande wa Yohana ni familia. Kwa hivyo huyu mwanamke anaamua kusema kabla sijaomba, wacha niende nikaulize mama. Mama akakumbuka hawa watu walikuwa werevu sana, lakini sasa mara hii tumewapata, omba kichwa. Na huyu msichana akakuja akaambia mama yake, huyu mfalme akamwambia nataka kichwa cha Yohana. Huyu jamaa kudelay, aliamrisha kichwa kikuje. Kuna watu wanaweza kufanya ujipate katika hali mbaya, hali ambayo haukuwa unatarajia. Kwa hiyo usipoomba utapata umechanganyikiwa. Biblia inasema kwamba alichanganyikiwa na akasema niombe. Na huyu kuongezea, mama akasema alikuwa anajua chenye alikuwa amefanya, akasema sasa tumepata, rudi na omba kichwa. Kuna watu wanaangalia wanaona vile umechanganyikiwa, nasema sawa, kwa sababu hata Yohana mwenyewe alikuwa amechanganyikiwa wakati alituma wajumbe akawaambia endeni muulize ni yeye ama. Inaonyesha kwamba alikuwa amechanganyikiwa hata yeye amekosa kujijua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kichwa cha Yohana kilitolewa hivyo. Kwa hivyo kuna ukuhani ambao usipochunga itashuka kuchanganya watoto wako, kuchanganya hata wewe mwenyewe. Wewe unakaa lakini unaona hapa hakuna ndoa. Mzee unaona tu nitoke. Mama unaona tu utoke. Unaona? Haleluya. Sasa unashindwa itakuwaje? Kwa hivyo wakati unaomba unajaribu kuondoa hizi roho ambazo zimeachilia urogi katika maisha yako. Watoto wako wanachanganyikiwa, alikuwa anasoma vizuri, amechanganyikiwa, ameanza kuwa sasa mtoto useless. Unaona? Haleluya. Kwa hivyo ukuhani bora ni ukuhani ambao unatoka kwa Mungu. Wakristo wengi wamefamiwa, wamechanganyikiwa, wamekosa watafanya nini. Uliza mwenzako umeamua kutoka saa ngapi? Muulize umeamua kutoka saa ngapi? Hizi roho ukiwa umechanganyikiwa, upende usipende utachanganyikiwa. Na hao ndio unapatanga ibada leo haijakuwa mzuri, na ibada inaanza na wewe.
Hivyo haujajiandaa. Hizi roho zimerushwa katika akili zako, unaanza kuona vitu za ajabu ajabu. Hizi roho zikirushwa, utaanza kutoka katika mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri kufanya nini? Kuomba Mungu akusaidie ukuhani wa kishetani usipate nafasi katika maisha yako. Namba 3, ukuhani ambao ni wa Mungu ukikosa, wa kishetani ukiingia, utakaa ukiwaza waganga. Kuna roho ya uganga na mtu ambaye amekuendea. Mimi naamini kwamba akitafuta na wewe unamtafuta, mtapatana. Kuna mahali mtapatania. Lakini akikutafuta na wewe umtafuti, unajua yule ambaye unategemea, upende usipende, kuna mmoja atasaredi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mmoja atasaredi. Kwa hivyo kuna roho za uganga. Roho ya uganga inafanya, yani mtu anatumia umaarifa wake kufanya kitu. Au ukisikia ati wazee wanasema kujia mgongo. Unaona? Wazee wanasema kujia mgongo. Hiyo ni umaarifa wake. Inamueleza nikitaka nipate huyu mtu akuje kwa mgongo ndio nikuwe ninajipanga sawa sawa. Unaona? Na hiyo ndio inafanya akitaka amalize mtu, kuna kitu atakwambia kuja nacho. Anatumia umaarifa kuhakikisha amepata huyu mtu. Unaona? Lakini kama wewe umeapisha ukuhani ambao ni wa kiungu, itakusaidia wakati anaingia katika hiyo nafasi, atakosa kukupata. Sana sana waganga wanatumia picha sana ya mtu. Picha ya mtu. Na vitu vyote vyenye wanafanya walitoa huku katika Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu unapata kwamba tayari kuna watu ambao wako mbali, lakini unaweza omba ukitumia picha na anapokea uponyaji katika hewani. Unaweza omba ukitumia jina yake na napokea uponyaji kupitia kwa hewa. Unaweza ombea. Mimi niliwahi ona mama amebeba nguo ya mzee, amepeleka kwa maombi. Wana nani wewe umeenda kazi lakini nguo yako inashughulikiwa bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo roho ya uganga inajaribu sana kuhakikisha inatumia umaarifa ili apate kupata huyo mtu. Na hiyo umaarifa ukienda na upate ule ako na maarifa ya kimungu, kuna uwezekano huyo mtu hawatapatana. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 16. Roho ya uganga inatumika sana pakubwa. Lakini sana sana mara mingi mi naonanga hiyo roho inatumika na uongo. Imejawa uongo mingi sana. Hiyo roho imejawa na uongo mingi na itakufanya utoe pesa mingi sana. Lakini baadaye hakuna kitu yenye utasaidika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukikosa ukuhani, upende usipende, haya ndio utaanza kupata katika maisha yako. Ukuhani wa kishetani utainuka katika maisha yako. Ndio maana acha nikwambie, unahitaji ukuwe na mtu ambaye unajua atakuwa anakuombea.
Kuna msichana ambaye ana apply maombi kila mara kwangu. Na huyo msichana amesema, ameniambia ilikuwa jana, kaniambia pastor, hata kwetu wameanza kunichukia kwa sababu wanaona. Na akasema imefika mahali hata wanasema sasa ni kama sasa ni bibi yangu mimi, unaona? Na kila mtu anajua mahali penye anakimbilia, unaona? Alikuwa anatafuta kazi, akawa hana karatasi. Nikamwambia sasa, nilimwambia tu wewe kitu yenye utafanya, nitumie kitu nikule. Akatuma kitu nikakula. Nikamwambia wewe enda na usiangalie makara pastor sasa makara. Nikamwambia wewe enda. Wakati alienda akaambiwa wapi details, akaambiwa nimeacha nyumbani. Akasema, wakamwambia ukuje kesho, na unaweza fanya kazi gani? Akasema kazi ya kompyuta, kuingiza maprogramu zote nini na nini, unaona. Akasema, wakamwambia okay, akampea interview akapita. Akamwambia sasa wewe ukuje na karatasi. Kwenda asubuhi hakuenda na karatasi, kufika kule kaambiwa aendelee na kazi. Kanipigia simu akasema, pastor, sasa sijui watanivuta ama nini. Kamwambia sasa wewe mambo yameisha. Kama unataka makaratasi tafutanga polepole, lakini ukiwa kwa kazi. Msichana anapata pesa, nakaanga kidogo napata na message yake. Bwana niambia pastor, sijui nitafanya nini, sababu ni kitu ambacho sikuwa naelewa. Hata wewe uko hapa haujui siri ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hii yenye hao watu wanatumia katika njia ya uganga, naye kutafuta umaarifa. Unaona? Haleluya. Maandiko yanasema kwamba kulikuwa na mtu mchawi ama mganga miongoni. 16. Biblia inasema siku moja tulipokuwa tukienda mahali pa kusalia, tulikutana na mtumwa mmoja wa kike ambaye alikuwa na pepo wa uaguzi. Uelewe hiyo ni uganga. Naye alikuwa amewapatia mabwana zake mapato makubwa ya fedha kwa ubashiri. Huyu mtumwa wa kike alikuwa akimfuata Paulo na sisi akipiga kelele, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu sana, wao wanawatangazieni njia ya wokovu. 18. Wakiendelea kufanya hivi kwa siku nyingi, lakini Paulo akiwa ameudhika sana, akageuka na kumwambia yule pepo, ninakuamuru katika jina la Yesu Kristo umtoke. Yule pepo akamtoka saa ile ile. Basi mabwana wa yule mtumwa wa kike walipoona kuwa tumaini lao la kuendelea kujipatia fedha limetoweka, wakawakamata Paulo na Sila, wakawaburuta mpaka sokoni mbele za viongozi wa mji. Unaona, na hii ndio mambo ambayo inahitaji mjue. Mtu anaweza kuja hapa na ako na hizi roho na nyinyi msijue, na atawachanganya sana. Lakini wakina Paulo walielewa, aliangalia akaona hii si roho ya kawaida, kwa sababu inaweza kuambia hata chenye unafikiria kukula ukitoka hapa. Anaweza kuambia chenye umekula ukikuja hapa, lakini si roho wa Mungu. Lakini kwa sababu Paulo walikuwa katika ukuhani wa Mungu, Iliwafanya wakatafsiri ni nini ambaye huyu mtu anatumia. Biblia inasema kwamba alikuwa ameajiriwa. Kwa hiyo akitabiria watu, akifanya nini, anapewa, na sio yake, wanagawana. Kuna mahali ambapo watu wanafaidika kumuhusu. Lakini wakati ilifika, huyo pepo alitoka. Pepo ya uganga inaleta umaarifa ambayo inakufanya uone zaidi, ujue zaidi. Na hiyo ndio, wacha nikwambie, ndio wengi wameingia. Ako na uwezo wa kuambia na ameapisha hizo roho. Naona kwamba unanunua kitambaa, unaonanga watu nani, kuna jamaa mmoja alikuwa ananiambia ati kuna vitu zilikuwa zinafanyika sasa, kwa sababu walienda kwa Ezekiel wakapewa kitambaa. Ile kitambaa wananunua kitambaa ni 500, maji ya chupa ni 1000. Kwa hivyo sasa anafunika hivi, amejiwekea ulinzi. Na nakumbuka siku moja sitawahi sahau, kuna mpendwa hapa lakini hayuko hapa saa hii. Aliniambia, pastor, kwa sababu kanisa imefika mahali, ilikuwa kitambo wakati tulikuwa na deni au ni 18,000 ama kitu kama hiyo. Aliniambia, pastor, sasa kulingana tuko na watu na hapa ama hata kama watu wako, tununue vitambaa na tununue maji ya chupa, tuilete hapa, tuijaze hapa, tuiombee na tuambie watu sasa tunauza mafuta, maji ya upako na vitambaa ya upako. Na hii pastor itafanya kanisa inuke sana. Sitawahi sahau. Enyewe nilikuwa kwa mashida. Wacha nikwambie, wakati unakuwa na shida inaweza kufanya usipoelewa utachanganyikiwa. Nilienda nikafikiria, lakini nikaona hiyo topic haingii. Akaniuliza, pastor, uliamuaje? Nikamwambia, ai, hii tutaonekana watu wakora. Hii itaonekana watu wakora. Hii wacha tu. Na nashukuru sana Mungu alisikia ile yenye nilimjibu. Mungu hakuruhusu tufogiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo roho ya uganga inakupa umaarifa. Na hiyo ndio watu wa kimapepo wanatumia. Ako na uwezo wa kutwanga twanga majani na apishe hizi roho ndani na aseme mwenye atapita ni fulani. Kwanza imetamkwa jina la mtu. Haleluya. Kwa hivyo apisha ukuhani ambayo itakusaidia kuondoa haya mambo. Uliona wewe mwanamke anapenda mambo ya aina hiyo, kienyeji ama nini. Na mimi naamini kwamba wengi wewe mama labda umekula.